Gilly Bonny Online TV.
Yes, kwa majina naitwa Baraka Charles Maile, ni mzaliwa wa Dodoma, lakini kwa sasa naishi Mang'ula. Makazi yangu ni Mang'ula hapa. Kwa kweli tunashukuru sana kuhusiana na barabara yetu. Hii barabara ilikuwa na changamoto kubwa sana. Gari ilikuwa ikifika Ruaha hadi Ifakara inatembea muda masaa 5, lakini kwa sasa hivi lisali moja tu gari ipo Ifakara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulisimamia hili na kumaliza kwa muda mwafaka. Changamoto zilizopo ni ndogo ndogo tu za kawaida, tunajua kabisa kwamba zitakwisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hata matajiri walikuwa wanashindwa kuleta basi zile za kusafirishia abiria mpya, walikuwa wakihofia pesa zao, maana gari zilikuwa zinachakaa zinakufa sana. Sasa hivi tunafurahia, huduma imekuwa nzuri, watu wanafika kwa muda mwafaka, malori yanapita vizuri, hakuna tena changamoto za watu kulala njiani wala kusimama sehemu ya aina yote. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono aendelee kuchapa kazi, sisi tuko nyuma yake, tunamuongeza mingine.
Naitwa Beatrice Mushi, ni mkazi wa Mang'ula, kata ya Mang'ula, katika wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea barabara. Kwa kweli barabara inatusaidia kwa mambo mengi. Kabla hii barabara haijakuwepo tulikuwa tuna matatizo mengi. Safari za kutoka Morogoro kuja Ifakara zilikuwa ngumu sana. Kulikuwa na utelezi, tunakaa barabarani siku tatu, siku nne. Saa nyingine madaraja yalikuwa yanakatika, lakini sasa hivi madaraja yametengenezwa, barabara imetengamaa, japo bado kidogo haijamalizika, lakini inatusaidia kwa mambo mengi. Safari zimekuwa rahisi. Kwa kweli Mama Samia tunamshukuru kwa mambo mengi, katuunganisha. Tunamwombea Mungu maisha marefu. 2025 tunampa mingine mitano kwa kweli.
Asante ndugu watangazaji. Kwa majina naitwa Mwamvita Isa Mkonde, mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, lakini naishi mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, kata ya Mang'ula, tarafa ya Mwaya. Kabla ya barabara hii kutengenezwa, hali ilikuwa tete sana. Hata magari yetu yalikuwa yanatusumbua na nauli zilikuwa juu sana. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani kutufanyia miundombinu hii, sisi tunasema asante. Maisha yamekuwa mepesi sana. Dar es Salaam ukitoka saa 11 saa 5 uko wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais, tunasema mama asante sana.
Hali ilikuwaje mwanzoni?
Hali mwanzoni ilikuwa ngumu sana kwenye usafiri upande wa magari, hata pikipiki tulikuwa tunapata shida sana. Barabara ilikuwa mbovu, madaraja hayapitiki, watu tunafikia mahali kwenda hospitalini wanajifungulia njiani, lakini kwa sasa tunateleza. Mungu amfanyie wepesi Mheshimiwa Rais, barabara iko vizuri.
Mnazitumiaje sasa hizi barabara kuhakikisha kwamba mnajinufaisha kiuchumi, kufanya biashara?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi kama mjasiriamali mdogo sana, lazima nikwambie Mheshimiwa Rais, kwangu mimi wewe umeupiga mwingi sana. Bila barabara hii mimi nyumba nisingewezeka. Lakini tangu barabara hii imeanza kazi, nimefungua mgahawa pale, lakini mpaka sasa hivi nyumbani kwangu natoka nyumba na fensi, bati ya kisasa kwa sababu ya fursa barabara. Kwa hiyo nasema asante sana Mheshimiwa Rais.
Mimi kwa jina naitwa Anthony William Mwampunga, ni diwani wa kata ya Mwaya katika halmashauri ya mji wa Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Mimi niseme namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea lami wilaya ya Kilombero. Hapo mwanzo palikuwa pana changamoto kubwa sana. Barabara zilikuwa hazipitiki, magari yalikuwa yakilala njiani kila kukicha. Mpaka sasa tumeweza kufika kilomita zilizobakia ni kilomita 12 kufika Ifakara. Tulikuwa tunatembea kwa miguu kutokana na changamoto ya barabara. Lakini kwa sasa wananchi wa Kilombero kwa sasa wanatembea kwa miguu kwenda kijiji cha jirani na kata ya jirani kutokana na barabara ya lami iliyopo kwa sasa. Mimi niseme nampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilombero Abubakar Asenga. Lakini sita sita kwa pongeza meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro pamoja na watumishi wake kwa kazi nzuri walioifanya kwenye barabara hii. Hapo mwanzo barabara ilikuwa inasuasua, lakini kwa sasa tumeipokea barabara kwa mikono miwili. Barabara yetu ni barabara bora, naweza nikasema katika wilaya ya Kilombero tumepata barabara bora kuliko barabara zingine Tanzania hii. Niseme nawakaribisha wawekezaji katika wilaya ya Kilombero kwa sababu miundombinu inapitika kwa umakini sana kwa kutumia nguvu za Mheshimiwa Rais. Mimi niombe, bado tunahitaji kuongezewa barabara zetu za kwenda Mahenge, Malinyi pamoja na Mlimba. Kuna changamoto za barabara, lakini naomba Mheshimiwa Rais aweze kuongeza nguvu. Lakini pia nasema Mheshimiwa Rais, wewe ni rais ambaye 2025 wananchi wa wilaya ya Kilombero, naweza nikasema kwenye kata ya Mwaya Hakuna atakayeweza kuokota zaidi ya Mheshimiwa Rais Hassan Suluhu Hassan. Wananchi wa Kilombero wanakupongeza kwa kazi njema na wanakutakia maisha marefu sana. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.